Jimmy Karabas ni mmoja kati ya matajiri kutoka nchini Zambia ambaye alimwalika Diamond Platnumz au kumlipa msanii Diamond Platnumz aweze kuperform katika harusi yake iliyofanyika hapo jana. Jimmy Karabas nchini Zambia ni moja kati ya orodha ya matajiri wenye fedha nyingi sana nchini Zambia, mpaka akapata kiburi cha kumwalika Diamond Platnumz ili aweze kuperform katika harusi yake. Unajua alimlipa shilingi ngapi? Jimmy Karabas alimlipa Diamond Platnumz shilingi bilioni 1 za Kitanzania na milioni 800 ili aweze kuperform katika harusi yake. Ikumbukwe Diamond Platnumz, moja ya matamasha ambayo amehudhuria ni happy birthday ya tajiri mmoja ambaye ilifanyika nchini Ghana. Amekuja pia amehudhuria harusi ya Jimmy Karabas. Yote haya analipwa fedha nyingi zaidi. Bilioni 1 na milioni 800 ndio alizolipwa hapo jana. Ikumbukwe harusi hiyo ilifanyika nchini Zambia ambapo baadhi ya wasanii walikuwepo. Alikuwepo msanii Taylor ICU kutoka Afrika Kusini ambaye naye aliperform katika harusi ya Jimmy Karabas. Alikuwepo pia msanii kutoka Zambia ambaye anafahamika kama U-Maps ambaye alikuwepo katika harusi ya Jimmy Karabas. Diamond Platnumz kutoka Tanzania alikuwepo akiperform nyimbo zake pendwa sana. Koma Sava ni moja ya nyimbo ambayo imempa umaarufu mkubwa sana barani Afrika, imempa umaarufu mkubwa sana nje ya bara la Afrika. Ndiyo maana anapata madili ya kwenda nje sana Diamond Platnumz. Je, nani msanii ameweka rekodi za Diamond Platnumz kwenye kuperform matamasha mengi zaidi makubwa kwa kifedha, sio makubwa kimuktadha, makubwa kifedha. Harusi ni muktadha wa tamasha dogo, lakini kwa muktadha wa kipato ambacho Diamond Platnumz anakipata, ikiwa ndiyo hiki hiki bilioni 1 na milioni 800, ni milioni 1,800 ambazo Diamond Platnumz amelipwa kwa Jimmy Karabas. Jimmy Karabas ni mfanyabiashara wa madini. Jeuri yake ya pesa anaipatia kwenye biashara ya madini nchini Zambia. Sasa amempata Diamond Platnumz katika harusi yake na harusi imeenda mwanana kabisa. Mimi ni Flo Winvitus, hii ni Flow Updates. Tuma komenti yako hapo ukituambia mziki wa Tanzania unaelekea wapi kwa sasa. Maana yake unakoelekea ni kimataifa zaidi.